Watanzania wametakiwa kuchukua tahadhari ya kujikinga na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha ikiwemo kuzibua mitaro na kuweka mazingira safi. Kauli hiyo imetolewa na Askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma Michael Msonganzila kufuatia taarifa za uwepo wa kipindupindu katika mikoa ya jirani ya Shinyanga na Mwanza, ambapo taarifa za uwepo wa ugonjwa huo zimekwisha ripotiwa katika vyombo mbalimbali vya habari.
Maji ukipita sehemu nyingine yana rangi ya njano njano, sio ya wananchi, ya njano njano, ni uchafu, uchafu mkubwa kabisa. Mji mdogo wa Kabondo, Kahama, tayari kuna kipindupindu. Kahama na ni jirani, na mabasi kutoka Kahama kuja hapa ni mengi. Sasa kule kuna kipindupindu, mabasi yapo kila siku, tutaangamia. Ni lazima tujihami, tunawe mara kwa mara, sio lazima tukitoka chooni, nao wakati wote chooni una mashaka, unatilia mashaka mazingira, nao kwa maji tiririka. Yaani kama vile tulivyohamasishwa kutunza usafi na kanuni za usafi wakati wa korona.
Hivi karibuni katika kata ya Kitaji manispaa ya Musoma mkoani Mara, wakazi wa eneo hilo walizingirwa na maji machafu yenye harufu mbaya, hali iliyotokana na mitaro kuziba, na serikali iliwataka wakazi wa eneo hilo kuondoka ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko, lakini wananchi hao walikaidi kwa maana ya kuwa hawana uwezo.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu mvua zilizonyesha na nyumba ambazo maji yamezingira hakuweza kutokea maafa makubwa kama vile vifo au mali za wananchi kupotea, lakini ni kwamba tu wanaishi maisha magumu kwa sababu baadhi ya nyumba zimezingirwa na maji. Wito wa kwanza ninaoutoa kwa serikali za mtaa, wale wote ambao nyumba zao ziko zimezingirwa zaidi na maji, basi ni kutafuta alternative ya kuondoka maeneo hayo ili kuweza kulinda usalama wao na mali zao.
Ya kwamba kulingana na hadha ya maji katika kata yetu ya Kitaji, hususan wale walioko bwawani na ambao wako pembezoni mwa ziwa Victoria, kuwa wahame katika kipindi hiki hatarishi, watafute sehemu nyingine ya kuelekea. Kiuhalisia kauli ile ni sawa kulingana na hali halisi ya maji jinsi yalivyo, lakini pia kwa sababu ukihama katika eneo moja kwenda eneo jingine haujajiandaa kifedha, kwa sababu kuhama lazima itegemea uchumi.
Hatuna pa kwenda sasa, utapata nyumba kwa nani? Mimi nina vyumba 7, hao watu nitawaweka wapi?